Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema kuna haja ya kuifanyia mageuzi na mapitio muhimu Sera ya Mtoto ili kuhamasisha maendeleo na ujenzi wa ustawi bora wa maisha ya jamii na taifa.
Sera ya Mtoto ambayo kwa sasa hivi kutokana na mambo mbalimbali inahitaji kufanyiwa mapitio, lakini na pia eneo jingine ni namna gani UNICEF itahusika au tutaweza kusaidiana katika suala la maendeleo ya watoto kwa ujumla wake na hasa katika masuala ya lishe.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo katika mazungumzo yake na ujumbe kutoka Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Watoto UNICEF uliomtembelea ofisini kwake Migombani jijini hapa. Amesema mageuzi ya sera hiyo ni pamoja na yale yatakayozingatia huduma za msingi zikiwemo lishe kamili ambayo ni kichocheo katika kujenga ufahamu na kusaidia makuzi ya jumla ya watoto wa nchi hii.
Lishe ndiyo inayomjenga mtoto uwezo wake hata wa kiakili, na kwa maana hiyo akijengwa kiakili unaujenga na uwezo wake wa ufahamu, na kwa hivyo anakuwa bora zaidi au mtaji bora zaidi katika siku za mbele kwa taifa kuliko kwamba amedumaa kwa sababu ya lishe. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya mtoto. Eneo jingine muhimu ni kuhusiana na namna gani ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu na watoto wenye mazingira maalum, hasa katika baadhi ya maeneo kwa hapa Zanzibar.
Akiongelea ulazima wa sera ya maendeleo ya mtoto, Mheshimiwa Othman amefahamisha kuwa sekta hiyo ni muhimu katika kuasisi msingi wa maisha ya baadaye na ustawi bora wa taifa kwa ujumla. Aidha, Mheshimiwa Othman ameeleza namna Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyotambua na kuthamini mchango mkubwa wa mashirika ya Umoja wa Mataifa katika kusaidia maendeleo ya nchi ikiwemo misaada ya huduma za kijamii. Naye kiongozi mkuu wa UNICEF ofisi ya Zanzibar Bi Lakshmi Bawani ameeleza azma ya shirika lake katika kuunga mkono kasi ya maendeleo ili kwenda na wakati sambamba na kusaidia utekelezaji wa malengo ya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Bibi Bawani amebainisha pia wajibu wa UNICEF katika kutilia nguvu miradi ya maendeleo inayogusa sekta za mazingira, watu wenye ulemavu, usafi na usanifu wa takataka ngumu, Waste Management System katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Suala la usafi wa mazingira hasa katika usarifu wa taka ngumu, yani solid waste management, katika kutengeneza muundo mpya na mfumo mpya wa kuliendea suala hili. Kama mnakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na kikao cha wadau kuhusiana na eneo hili. Kwa hivyo tumeangalia ni namna gani UNICEF wanaweza kusaidia katika zile juhudi ambazo sasa hivi zinaendelea katika suala zima la kuwa na mfumo wa kisasa wa utaratibu wa kushughulikia taka ngumu ili kuhifadhi mazingira.
Katika msafara wake, Bibi Bawani aliongozana na mtaalam na mshauri wa mambo ya afya wa UNICEF Zanzibar, Bi Mariam Saif Hemed.